Shalom, shalom na wasalimu katika Jitresaya. Na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema ambao pia tunazidi kujifunza na kitabu chetu cha Yohana. Nataka ni rekodi tu one clip kwa sababu nimefundisha clip ya kinabii hiyo, na clip hiyo ni nzito sana. Kufundisha unabii ni nzito sana. Haleluya. Maana inahitajika nguvu nyingi, neema nyingi sana ili kufundisha unabii. Lakini nadhania tutakapofika wakati wa kinabii pia itakuwa enjoyable sana, maana utaijua Biblia yote na majira yake. Haleluya. Yo, tulikuwa tumefika Yohana 3 kuanzia 22. Baada ya hayo, Yeshua na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao, akabatiza. Akabatiza. Haya, tunaendelea kidogo. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, maji tele, maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Haleluya. Sasa tunataka kujua Yeshua alibatizaje, kwa sababu maandiko pia hapa kwenye 4 inasema Yeshua, lakini Yeshua mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Alibatizaje? Nasema alikuwa akishinda huko pamoja nao akabatiza. Lakini wanasema Yohana yeye alikuwa Ainoni kuliko kuwa na maji tele. Yohana alikuwa anabatiza kwa maji. Sasa Yeshua alibatizaje? Haleluya. Yeshua alibatizaje? Yeshua alibatiza kwa moto na Roho Mtakatifu. Watu watasema alibatiza kwa maji mengi. Hapana, ni kwa moto na Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema alikuwa huko akibatiza. Kwa hiyo alibatiza kwa moto na Roho Mtakatifu. Maana Biblia inamsema kwamba atabatiza kwa hayo. Lakini Yohana inasema Yohana alikuwa sehemu kuliko kuwa na maji tele na akabatiza, watu wakamwendea akabatiza. Yohana alibatiza kwa maji tele, lakini huyu maandiko anasema tu akibatiza, inamaanisha akifundisha Injili ndio kubatiza. Sikiliza hapa. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuniliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye, sikiliza, ajaye nyuma ya Yohana atafanya nini? Yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Watu watauliza, Yeshua alibatizwa kwa maji mengi. Yes, no problem. Kwa sababu alitaka kudhihirisha ya kwamba yeye na Yohana wametumwa kwenye lengo moja. Yohana alimwandalia njia na anaikubali injili ya Yohana. Hebu sikiliza hapa. Wewe umeokoka, yeye Yeshua alishuka duniani nyakati ambazo Yohana alikuwa anahubiri. Kama uliokoka wakati wa Yohana Mbatizaji, unapaswa kubatizwa kwa maji mengi. Na kama umeokoka wakati wa Kristo, kama mwana wa Adamu amesulubishwa, unapaswa kubatizwa na huyo mwana wa Adamu. Kwa hiyo huyo mwana wa Adamu, kama huyo mwana wa Adamu anapaswa kukubatiza kwa moto, kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, kwa sababu umeokoka nyakati zake. Lakini waliookoka nyakati za Yohana Mbatizaji, nendeni Yordani mbatizwe kwa maji mengi. Lakini ninyi ambaye mmeokoka baada ya kuwepo kwa msalaba wa Kalvari, kusulubiwa kwake, damu ikatoka kwa ajili ya dhambi zenu, akadungwa mshale ubavuni, akatoa maji na damu, ninyi mnapaswa kubatizwa kwa moto na Roho Mtakatifu. Moto ni neno. Paulo ni mtu ambaye alibatiza sana kwa moto na Roho Mtakatifu ambaye ni neno, kwa kuwa Kristo alikuwa ndani yake. Lakini maandiko yanasema Yohana alibatiza mahali kuliko kuwa na maji tele. Yohana anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Toba ni utakaso. Nawabatiza kwa maji kwa ajili ya utakaso. Haleluya, sai la kai la tiri Mosaya. Kwa ajili ya utakaso. Haleluya. Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. Yohana amesimamia hapa mtumishi. Kutiwa gerezani inamaanisha alikuwa bado amesimama katika injili ya kweli.
Gerezani kuna gereza la kiroho. Ndiyo mwilini inaweza maanisha Yohana alishikwa na Herode akatiwa gerezani. Lakini gereza la kiroho ni nini? Unaweza kuwa unamtumikia Mungu, unaweza kuwa umeokoka, lakini umetiwa gerezani. Gerezani ni nini? Yaani utumishi wako hauongozwi na Roho Mtakatifu, kwa hiyo unaongozwa na roho za gerezani na magereza. Ndio maana mtu akiota kwamba nimeota polisi wananikimbiza, polisi ni mapepo, wanataka kukutia kwenye gereza la kiroho. Haleluya. Au wanataka kukutia kwenye magereza ya kiroho. Kwa hiyo gerezani, Yohana alikuwa hajatiwa gerezani, inamaanisha Yohana alikuwa bado amesimama na injili ya kweli. Lakini asilimia kubwa ya wahubiri wa siku hizi wameshatiwa gerezani, wameshalemewa na zile nguvu za mashetani na polisi ambao ni mashetani wakawatia gerezani. Kwa hiyo unaweza kuwa unasema Bwana asifiwe na umetiwa gerezani. Wakristo wengi wametiwa gerezani. Ndio maana kuna aina za dhambi zinakushinda kuziacha, upo gerezani. Naye nani awezaye kukutoa gerezani? Hilo ndio swali. Swali hilo tutalijibu kwenye Luka 3:18. Nani anaweza kukutoa gerezani? Unasema mtumishi, mimi nimefungwa kwenye gereza la kutokuomba, nimefungwa kwenye gereza la kutokusoma maandiko. Watu wamefungwa. Hizo ndio gereza mbili kubwa sana ambazo zinatumika katika ulimwengu wa giza, ni kukufunga gerezani usiweze kusoma maandiko, maana uhai wako, uzima wako, baraka zako, neema yako iko ndani ya maandiko. Yaani neema kubwa, Mungu wako ako ndani ya maandiko, hayuko ndani ya nabii yoyote, hayuko ndani ya mtume yoyote. Mungu ako ndani ya Biblia. Haleluya, God Masia. Na pia unafungwa kwenye gereza la kutokuomba. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye unasema umeokoka lakini huombi. Hilo ni gereza ambalo umefungwa wewe, na kwa kuwa umefungwa hapo, kufunguliwa ndo unahitaji deliverance. Nikisema unahitaji deliverance ili ufunguliwe kwenye gereza la kuomba, wewe utasema kwamba oh, deliverance ni ile ya power, mtu anaanguka chini anagaagaa. Mimi huwa kwa kiwango kikubwa sipendi hiyo deliverance na huwa siitambui vile. Ipo tu watu wanaanguka, mapepo wanacharuka, wanatolewa magerezani, ni sawa. Lakini kuna kitu inaitwa self deliverance. Self deliverance ndo fire kabisa. Hiyo deliverance mtu anatoka mzima mzima. Ile ingine si umemtoa, mapepo yanaweza kumrudisha. Yaani umemtoa lakini hana hiyo power ya kuyashinda mapepo asirudi huko gerezani. Lakini ikiwa self deliverance, yeye mwenyewe ni upanga, yeye mwenyewe ni fire kabisa. Yaani inakuwa kwamba hata pepo yeye mwenyewe ndiye anajitoa gerezani. Ni kama for example, umefungwa gerezani, tunavamia ile gereza kukutoa. Inamaanisha tutatumia gharama kubwa na nguvu nyingi. Lakini umefungiwa gerezani na unaanza kupiga mission mwenyewe za kutoka nje. Unaanza kupiga hatua za kutoka nje. Mwanzo utatoka ukiwa strong, mwenye nguvu nyingi. Rabi, haleluya. Rabi, haleluya. Utatoka ukiwa very strong. Although sasa inalingana na nguvu ulizonazo ndo utoke. Ndio maana mimi nawapa nguvu za mahubiri ya ndani kabisa yenye nguvu na rehema na imani kubwa. Nawapa nawaambukiza uwezo wangu. Haleluya kanamasika lagayasige. Haleluya. Kwa hiyo tuone nani anaweza kukutoa gereza. Unaweza umefungwa kwenye gereza, gereza la utasa. Mungu hakumuumba tasa. Gereza la magonjwa, magonjwa kwako hayakomi. Upo gerezani hapo. Huhitaji kuweka zaka utolewe gerezani, unahitaji kufanyiwa self deliverance. Unahitaji kutiwa moto wewe mwenyewe mpaka yale magereza yanashindwa kukumiliki, unatoka. Haleluya. Nenda kwenye kitabu cha Luka 3:18 ndo tuone gereza. 3:18.
3. Hapa ni Luka ngapi? Haleluya. Tunatafuta Luka. Ndo hapa Luka 4:18, 4:18. Maandiko anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa. Umesikia, wafungwa ndo hao, kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona. Kipofu ni mtu ambaye anasoma Biblia na haelewi, apate kusoma na kuelewa. Alafu na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kutangaza unyakuo na ukombozi wa wanadamu, kisha unyakuo wa wanadamu. Alafu amenituma kuwatangazia wafungwa habari njema, kuwahubiri maskini habari njema. Maskini sio mtu anayeokota makopo. Kuna tofauti ya maskini wa Biblia na maskini wa mwilini. Inamaanisha maskini wa matendo ya dunia, maskini wa dhambi. Yaani dhambi kwako wewe ni maskini, huna. Wewe ni maskini, huna dhambi kwako, huna kabisa. Amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Maskini ni kila mwanadamu asiye na Mungu anaitwa maskini. Mwanadamu ambaye hajapata muunganiko na Mungu, hajampata Mungu wake, anaitwa maskini. Kwa hiyo mwana wa Adamu alitumwa kuwahubiri maskini habari njema, yaani kumhubiri kila mwanadamu asiye na Mungu habari njema, apate kumpokea Mungu ndani ya moyo wake, na Mungu atakaa ndani ya maisha yake. Haleluya. Mungu ataweza kukaa pamoja naye. Turudi kwenye kitabu chetu cha Yohana tukiendelea kusoma. Basi palitokea mashindano. Sikiliza kimakini. Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso. Utakaso ni toba, juu ya toba. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabii, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea. Kwa hiyo juu ya utakaso, yaani mwana wa Adamu unasikia alibatiza, lakini yeye alibatiza kwa moto. Maandiko anasema hakubatiza mtu kwa maji mengi ila wanafunzi wake. Yeye alibatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo naye Yohana alibatiza kwa maji tele. Kwa hiyo kukatokea na ubishi, kukatokea na mashindano kati ya Myahudi mmoja na wanafunzi wa Yohana. Wanafunzi wa Yohana walikuwa wanatetea kwamba sisi tunapata toba na utakaso, tunasamehewa dhambi zetu kwa kutumbukizwa ndani ya mto Yordani, kwa kubatizwa kwa maji mengi. Lakini sasa huyu Myahudi anasema tunabatizwa kwa moto na Roho Mtakatifu, kwa mahubiri, neno ndo linatakasa. Ndio maana wakaanza kushindana, wakamwambia yule anabatiza wengi kukuliko. Tuone utakaso huu wa Yohana, anasema mimi nawabatiza kweli kwa maji kwa ajili ya toba, kwa ajili ya utakaso. Yaani utakaso wa Yohana, utakaso wa Torati huwa kwa maji mengi. Lakini utakaso wa Agano Jipya la ukombozi wa milki ya Mungu, Mungu ajitwalie wanadamu wawe milki na malimbuko katika ufalme wa mbinguni. Huo huwa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto unampeleka mtu mbinguni. Ubatizo wa maji mengi unamfanya mtu kukuwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo huyo mtu anaweza tu kumpokea mfano, unamfanya kuwa mfano wa mtakatifu. Huyo mtu atapokea tu an image of God. Atapokea tu mfano wa Mungu. Hawezi kwenda mbinguni. Ndio maana sio mimi peke yangu, hata mkitazama, nilitazama mhubiri mgani huyu? Nilimtazama kidogo, nilikuwa napita, nikamwona mhubiri Moses Kulola kama huyo.
Akiwahubiri watu akasema, waendao mbinguni sio waliobatizwa kwa maji mengi, hata magugu wamebatizwa kwa maji mengi. Ubatizo mmoja, injili moja, lakini kuna magugu na ngano. Mtu aliyebatizwa kwa maji mengi hajaokoka, bado ni dhambi, hajaweza kuishinda dhambi. Dhambi haishindwi kwa kubatizwa kwa maji mengi. Ndio maana hata hapa mwana wa damu alikataa yale maji ya kisimani, akamwambia yule mwanamke akamwambia yule mwanamke, Yeshua akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Haleluya! Yakibubujika uzima wa milele. Kwa hiyo anakataa maji ya kisima. Maji ya kisima kile cha Yakobo ambacho mwanamke Msamaria alikuwa anakichota ni sawa na yale maji ya mtoni ambayo mnabatizwa. Kwa hiyo anakataa hayo maji. Yeyote atakayeyatumia maji hayo kwa namna yoyote tu, lazima atabaki kuwa na kiu ya utakatifu. Maana yani, ukiwa na kiu ya utakatifu inamaanisha bado unaishi dhambi na unatamani kuwa na utakatifu, ndo kiu. Yaani inamaanisha hata ubatizo kwa maji mengi bado dhambi ni sehemu yako, hujaweza kuishinda. Kushinda dhambi ni kufundishwa matakiwa ya Mungu, ni kufundishwa matakwa ya Biblia, ni kufundishwa Biblia kwa moyo mmoja, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kisha ujazo na Roho. Maandiko yanasema mitume akauliza, Yohana 15 mstari wa 3. Mwana wa Adamu akasema, tazama mimi nawabatiza kweli kwa Mwana wa Adamu akasema, ninyi mmekuwa safi kwa neno nililowaambia. Yaani neno linatakasa. Waefeso 5:25 Biblia inasema alijitoa kwa ajili ya kanisa ili alitakasa na kulisafisha kwa maji katika neno. Ajichukulie kanisa lisilo na mawaa wala makunyanzi wala yoyote ya hiyo hali. Makunyanzi ni wrinkles. Makunyanzi ni wrinkles, ni milima milima, yani mtu ambaye hajitukuzi. Ndio maana Yohana akasema, sauti ya mtu aliaye toka nyikani, nyosheni mapito ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana, kila bonde litajazwa na kila mlima utashushwa. Hao ni watu wawili. Bonde litajazwa ni mtu ambaye hana neno la Mungu, linajazwa ndani yake. Yule mlima utashushwa, mtu ambaye anajiona anaelewa Biblia sana, yeye ni mtakatifu sana, ana self proclaiming. Mtu anajiproclaim kwamba I am the holy, mimi ni mtakatifu, we are holy, sijui nini, tunaenda mbinguni. Huyo mtu ndo atashushwa, na mwenye anajiona sio mtakatifu atainuliwa. Ndio maana Biblia ikakuwa wazi, ajikuzaye atashushwa, yeye ajinyenyekezaye hatainuliwa. Ndio maana kanisa lisilo na makunyanzi, wrinkles, yaani hilo kanisa lisikue kama hapa, liwe tu straight hivi, kila mtu, hakuna mtu wa maana kwa mwingine, we are the same. Ukuwe pastor, ukuwe si pastor, ukuwe prophet, ukuwe prophetess, ukuwe sijui worshipper, we are the same, we are the same, we are the same. Hallelujah, despite the age, Mungu ni yule yule tu. Mungu aliyemuumba huyu na alimuumba huyu. Hizi makanisa mnaona, oh nabii, nabii mkuu, nabii mkuu, oh mtume, oh mwinjilisti, oh nini hiyo, no, no. Sijui kiongozi, kiongozi ni Roho Mtakatifu. Hakuna mtu. Baba humuongoza mwana, naye Roho Mtakatifu ndiye anaongoza watumishi wake, ndio kiongozi wa kanisa. Roho Mtakatifu ndio nabii. Maana wewe tutabirie pasipo kujazwa, tuone kama utatabiri. Lazima Roho Mtakatifu ndiye anaongea ndani yako. He is the prophet. Wewe ni mtumishi unayetumiwa kututabiria. Kwa hiyo usijiwekee utukufu usiokuwa wako. Wewe si mchungaji.
Wachungaji ni wale wanaochunga kondoo, wale wanaochunga mbuzi, wanyama. Lakini hapa kanisani anayechunga anakaa ndani yako. Ndio maana kila mtu ni pastor, kila mtu ni deacon, kila mtu ni mzee wa kanisa, kila mtu ni kila kitu, kila mtu ni kiongozi, kila mtu ni nini. Hiyo ndio kanisa itaenda mbinguni. Lakini makanisa ya mifumo ya theology hii haisaidii. Haleluya, haleluya. Haya, sikiliza, tunaendelea. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi mwenyewe na mwanishuhudia ya kwamba nalisema mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Yohana Mbatizaji anasema mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele ya Kristo. Kwa hiyo kama ametumwa mbele ya Kristo, kumaanisha mahubiri yake si Kristo. Kristo ni nani? Kristo si ni mwana wa Mungu? Mwana wa Mungu ni nani? Ni neno aliyefanyika mwili, tukauona utukufu wa mwana wa pekee. Kwa hiyo neno ni nini? Neno. Kwa hiyo Yohana akasema mimi siye neno, bali nimetumwa mbele yake, nimetumwa mbele yake neno. Kwa hiyo Torati sio utakatifu halisi, bali Torati imetumwa kutangulia utakatifu unaokuja. Ndio maana mwana wa Adamu akasema nisijakuja kuitangua Torati wala manabii, bali nimekuja kuitimiliza. Inamaanisha haijatimilika, ina mapungufu. Mapungufu yake ni nini? Mapungufu yake ni kwamba Torati ni fumbo. Fumbo alimuokoi mtu. Ukweli na waziwazi ndo unamuokoa. Ndio maana umesoma Agano Jipya miaka mingi, lakini hujatoka na maana ninayotoka nayo. Ni kwa sababu ni fumbo. Fumbo linafumbuliwa na mwana wa Adamu. Kwa hiyo Torati haiokoi. Paulo anasema Torati ni kwa ajili ya wenye dhambi. Torati ni kwa ajili ya wenye dhambi. Mahubiri yenu ni kwa ajili ya wenye dhambi. Ndio maana nionyeshe kanisa ambayo wenye dhambi hawajajaa ndani. Nionyeshe kanisa ambayo mtu ako ndani hajasuka nywele. Mtu ako ndani hajajipaka mapambo. Mtu ako ndani amejisitiri na mavazi mazuri. Nionyeshe hata moja. Wote wamepungukiwa na utakatifu. Wameunajisi utakatifu wa Bwana. Wameenda kinyume na Mungu wa pekee. Kwa sababu mahubiri hayo ni kwa ajili ya dhambi. Ndio maana mahubiri yameishi tu kukemea dhambi, kukemea dhambi. Unaambiwa tubu, tubu, tubu. Hujaambiwa unatubu nini? Kutubu ni nini? Kukemea dhambi hakuokoi mtu. Kinachookoa mtu ni kumfundisha utakatifu. Kuambia mtu tubu dhambi zako hakumfanyi atubu. Kumfundisha maisha tofauti na yale anayoishi ya dhambi yanamfanya atubu, pasipo kujua ama kujua. Mungu hajitokezi kwa sababu ya maneno tunayoyaongea. Mungu anajitokeza kwa sababu ya matendo tunayoyatenda. Mungu hajitokezi kwa sababu ya maeneo tulio. Mungu anajitokeza kwa sababu ya utayari tulio nao kumpokea. Makanisa hayatembelewi. Nikisema makanisa usidhani ni jengo la kwenu. Kanisa ni wewe. Wanadamu hawatembelewi na Mungu ni kwa sababu hawajajiandaa kumpokea mgeni wa mbinguni. Akasema, nalikuwa sina makao, nalikuwa mgeni ukanikaribisha. Utamkaribishaje Mungu wakati bado unaishi dhambi? Utaachaje dhambi? Unataka kuacha, lakini sasa hiyo kiu yako ya kuacha itatokezaje kwenye matendo? Jibu ndo hili. Soma maandiko, ukijua tu dhambi hiyo moja, omba Mungu akupe kushinda hiyo dhambi. Sijasema omba Mungu akushindie dhambi. Wanadamu wavivu. Omba Mungu akupe kushinda.
Yatake maji ya uzima wa milele kama yule mwanamke Msamaria alivyoyataka, utapata kuokoka. Yatake hayo maji kwa moyo, kwa moyo mkuu, kwa imani, kwa njia zote. Mungu anapenda kutii ni bora kuliko zaka. Mungu anapenda mtu mtiifu sana. Anakuambia, mwanangu, leo usiombe. Kwa hiyo wewe sasa, oh Bwana, oh, usiombe kweli, kaa hata uone majaribu yakipiga aje, usiombe. Mungu anataka utiifu, ndo utamuona Mungu. Haleluya! Ndio maana wana wa Israeli wakasema, Musa, mwambie Mungu arudi huko, asiongee nasi tukafa. Akasema, akamwambia Musa, watu hawa wangekuwa na moyo, wangekuwa na moyo kama huu siku zote, wangefanikiwa sana. Kwa hiyo watu wengi hawana moyo wa Mungu ndani yao, hawana moyo wa uoga wa Mungu. The fear of the Lord is the worship of the Lord. Umesikia? Kumwogopa Mungu ndo kumwabudu, na pia kumwogopa Mungu semi umwogope kama Mungu ni mtu hatari. Kumwogopa mtu inamaanisha kumtii na kumheshimu. Kila jambo analolisema unalifanya, kila jambo unalojua ni jema ambalo ni pendo la Mungu, kwamba uwe unaliishi, liishi hilo. Utakuwa umefanya vyema katika safari ya wokovu, utakuwa mzuri kuliko dhahabu. Lakini wakati ambao unajua mema ambayo huyatendi, wewe ni mwokovu wa maneno, wewe sasa katika roho utakuwa uchi. Uchi kwa njia gani? Wewe si moto, si baridi. Mungu hakupendi. Mungu anasema nitakutapika utoke kinywani mwangu. Kinywani mwa mtu meno hukusiaga. Mungu anakutafuna, unalia majaribu, bado ni Mungu tu, lakini anakutafuna akutengeneza vizuri, akumeze. Watu wenye walienda mbinguni, nadhani mpaka akuwe mmoja alionyeshwa haya nitakayosema hapa, ya kwamba mbinguni huwa inakaa ni kama watu wanaingia kwenye tumbo la Mungu. Haleluya! Mbingu iko ndani yake, dunia iko ndani yake. God is a spirit. The spirit of God is everywhere. The flesh of God is not everywhere. Haleluya, haleluya. Nazidi kuendelea. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Mesikia, aliye na bibi harusi ndiye bwana harusi. Haleluya. Rafiki ya bwana harusi ni watumishi. Rafiki ya bwana harusi ni hao watu wanaohubiri hubiri hawa wakiandaa njia ya kwamba mwisho umefika, mwisho umefika. Ni rafiki tu, lakini siye bwana harusi, sio bwana wa kanisa. Haleluya. Ndio maana huwa nawahurumia sana Holiness and Repentance Ministry. Why are you bowing down before a human who is a mortal human? Mtu anayetupwa tu jehanamu hivi karibuni. That is wrong. The Bible is clear that we worship God alone. Hatufai kumwabudu mtu. Hata akuwa alinifufua kutoka kwenye wafu, nitaamuka akiniambia piga magoti uniabudu, nitasema kama Mungu aishivyo milele, wewe si Mungu, bali umetumiwa na Mungu kunifufua, so sitakuabudu. Mtumishi, mtu wa Mungu ni mtu anaye maandiko ndani yake. Kila kitu anachokifanya Mungu anaongoza hatua zake. Haleluya. Simaanishi kwamba ukiokoka huwezi ukakutana na mabaya. Utakutana nayo, lakini hayatakudhuru. Ndio maana maandiko yanasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Yaani mabaya yanijiapo sitaogopa, kwa maana Bwana yu pamoja nami. Watu wanataka okoke, hakuna baya likupatalo. Hapana.
Soma, majaribu hayakuwapata yanayozidi imani yenu. Mambo ya kawaida wanaopitia ndugu zenu wanadamu ndio mambo ambayo pia ninyi mtapitia, kwa sababu umeokoka inamaanisha umeacha dhambi na unaishi utakatifu, lakini haimaanishi umekoma kuwa mwanadamu. Kwa hiyo kuwa na moyo mkuu, jua kwamba lolote ije mvua. Katika mwaka mmoja kuna mvua na kuna kiangazi, kuna majira kwenye mwaka mmoja, kuna mvua, kiangazi, kipupwe. Lakini wewe sasa jua tu mwaka huu huenda mvua ikanyesha sana, ama huenda jua likaaka sana. Licha ya yote namtukuza Mungu, naishi na afya, napumua, niko vizuri. Hivyo ndo Mungu anakaa, ndo unakaa miaka mingi ndani ya wokovu, hujawahi kukata tamaa, hujawahi kuogopa, upo pale pale tu. Haleluya, glory. Daudi anasema katika magumu yote nalimuona Bwana akiwa upande wetu akitushindia. Kwani wewe umeokoka vizuri kumliko Daudi? Umeokoka vizuri kumliko Daudi? Anasema katika magumu yote. Maana yake ni kwamba ndani ya wokovu unaweza pata magumu, lakini wewe jua kwamba shetani amjaribu mtu aliyeokoka. Shetani huwa anawajaribu. Kwanza mwenye dhambi ajaribiwi. Mwenye dhambi ni tamaa zake, ni uchafu wake. Shetani anawajaribu Wakristo, maana Wakristo ni mali yake. Lakini mtu mtakatifu, mtu haki, mtu mwenye haki ndani yake, wema ni nguvu zake, utakatifu ni ngome imara, yupo juu ya mwamba, jiwe la pembeni, ameyashika mahubiri ya Bwana Yeshua, ameitii sauti yake kwa uaminifu. Huyo mtu ni mtu ambaye anajaribiwa na Mungu mwenyewe. Nasema kwamba maandiko yamesema Mungu amjaribu mtu na mabaya. Sikiliza hapo, Mungu amjaribu mtu na mabaya. Na mabaya. Mabaya ni nini? Mungu amjaribu mtu na dhambi. Wewe ukasema Mungu amenijaribu na usherati. Hiyo ni uongo. Hiyo ni tamaa yako na ni dhambi yako wewe. Wakati unasimama mbele kutubu, imesimama mbele yako. Dhambi hiyo ya usherati, dhambi hiyo ya uongo, wakati unataka kuungama inasimama mbele yako. Utaficha paka lini? Mungu atakusikia wewe mwanadamu. Utaficha paka lini? Jitoe kwa Mungu. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa mwanadamu. Jitoe kwa Mungu. Haleluya. Usifiche chochote. Usifiche chochote. Ukificha hasara ni kwa roho yako. Ni kama unaenda vitani, unaambiwa chukua bunduki zote mikononi mwako ubebe. Wewe unachukua bunduki unaficha kwenye begi. Mnafika pale mnaambiwa acheni begi hapa, nendeni vitani. Umeacha silaha kwenye begi. Hivyo ndivyo ilivyo. Maandiko yanatuita watu tuliookoka kwamba jeshi la Bwana, majeshi ya Bwana wa majeshi. Daudi anasema itakuwaje Mfilisti asiyetahiriwa huyu Goliathi kuyatusi majeshi ya Mungu aliye hai? Ukiitwa majeshi ya Mungu aliye hai inamaanisha ni watu wenye vita. Vita vyetu sio vya damu na nyama, bali ni vya pepo wabaya na falme zote mbaya mbaya. Pepo ni nani? Pepo ni madhambi. Haya mapepo yako pia yaweza kuwa ndani. Haya mapepo yanaweza yakawa raka na manitre saila drise braisa lidre kai halana salana kalana salana salana si halana salana kalana salana si. Sikilizeni, hayo mapepo yanakushambulia katika roho ili kukufanya mdhaifu kwenye safari ya wokovu. Yanajua kwamba mengine yanakunyang'anya chakula. Chakula ni neno la Mungu, yanakunyang'anya. Ndio maana Biblia inasema neno lilitupwa, mbegu ikatupwa, ingine ikaanguka kwenye mawe, ndege wakakula, ingine mawe ikakosa mchanga, ingine nini. Hiyo yote ni mapepo yanasababisha mioyo ya watu kuwa kama miba. Mapepo yanasababisha mioyo ya watu kuwa kama mawe.
Mawe ni ule mtu ambaye haamini neno la Mungu, haliamini kabisa kabisa. Unaambiwa ya kwamba Kristo ameshuka duniani tena kuikomboa dunia. Wewe mwenyewe unasema lakini anahubiri ukweli, lakini zako zitakutupa jehanamu ya moto. Hata na uhakika kanisani kwako kama una hiyo tabia, bado Mungu hakupendi tu, bado huyo Yesu hakupendi tu. Tabia za Yesu, tabia zangu. Nimetoka katika ufalme ambao Yesu alitoka. Sisi wote ni mali. Huwezi sema kwamba namuelewa sana malaika Gabrieli lakini simuelewi malaika Mikaeli. You are a liar. Maana Mikaeli ni prince. Prince, prince ni mwana wa mfalme. Ni mfalme. Gabrieli ni kuhani mkuu. Huwezi sema kwamba naielewa sana sauti ya malaika Gabrieli, sielewi Mikaeli. You are a liar. Ndio maana huwezi sema kwamba namuelewa Yesu lakini simuelewi huyu Kristo wa mataifa. You are a liar. Ama huwezi sema unanielewa mimi lakini umuelewi Yesu, wewe ni muongo. Maana Yesu ndo huyu tu. Yesu alikuweko, Yesu yupo. Haleluya. Lakini sasa jina sio Yesu. Mambo ni tofauti. Ragabaseka mola rasika. Dhambi mbaya ni wewe kukosa kumwamini Mungu akuokoe. Haleluya. Utakuwa kama Anania na Safira. Wanadhani ya kwamba Mungu anadhihakiwa. Kumbe wanaongea na Petro, wajui Petro amejazwa na Roho Mtakatifu, Roho akawaua. Utaficha kama Akani. Ruka pai kai pipi saya ka God. Utaficha paka lini? Haleluya. Naendelea hapa. Inasema Kristo bali nimetumwa mbele yake. Yaani ubatizo wa maji mengi na injili hizi zote hazimuandai mtakatifu wala sio utakatifu halisi, bali zimetumwa mbele ya utakatifu halisi. Zimetangulia utakatifu halisi. Naendelea hapa. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo aliyoyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyeukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Haleluya. Ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Yeye aliyekubali ushuhuda wake atia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani ukikubali ushuhuda wa Kristo unakubali kwamba Mungu ni neno, Mungu ni neno. Kwa hiyo ametia muhuri kwamba Mungu ni kweli. Mungu ni kweli, Mungu yupo na Mungu amevaa mwili. Ametia muhuri. Sasa muhuri utaliaminije jina la Mungu jinsi amwaminie Mungu? Sikiliza. Amwaminie mwana yuna uzima. Sikiliza. Baba ampenda mwana naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu itamkalia. Baba ampenda mwana naye amempa vyote mkononi mwake. Vyote ni spirit. Baba amempenda mwana akampa vyote. Vyote ni akaishi ndani yake. Maandiko anasema Kristo ni yote ndani ya yote. Huyo ni Paulo akaandika. Kwa hiyo sasa wewe utakapompenda Kristo, Kristo atakupa vyote mkononi mwako. Ndio maana Paulo akasema Kristo ni yote ndani ya yote. Mimi nayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu, kwa Kristo anitiaye nguvu. Nguvu za Roho Mtakatifu, kwa Kristo anijazaye Roho Mtakatifu. Mimi nayaweza yote raka na masika, kwa Kristo anijazaye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe unapaswa kumwamini Kristo, kumpenda. Baba ampenda mwana. Baba alimpenda mwana kwa sababu mwana aliyashika mahubiri ya Baba yote na akamtii Baba kwa kila kitu. Lakini wewe utampenda mwana naye mwana atakupa vyote mkononi mwako. Mwana utampendaje? Maandiko anasema yeye anipendaye. Yeye anipendaye atazishika amri. Yeye anipendaye atazishika amri zangu. Nami nitamuomba Baba, naye Baba atampa huyo Baba atampa huyo Roho wa kweli atakayeishi pamoja naye milele. Kwa hiyo ukimpenda mwana wa Mungu, mwana alimpenda Baba, akamtii Baba, Baba akampa Roho wa kweli akakaa naye milele. Yaani Baba akaingia ndani ya huyo mwana akaishi milele. Nawe utakapompenda mwana wa Mungu, mwana wa Mungu ataingia ndani yako na ataishi nawe milele, na ndio Roho Mtakatifu. Ndio maana Paulo alimpenda sana Bwana Yeshua mwana wa Mungu, akaingia ndani yake akaishi na yeye milele. Ndio maana Paulo akasema, sio mimi niishie, bali ni Kristo ndani yangu. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kama tukiishi twaishi kwa Bwana, kama tukifa twafa kwa Bwana. Yaani kwa sababu Bwana yu ndani yangu, si mimi nayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Pia sio mwana anayeishi bali ni Baba ndani yake. Na wewe utakapompenda mwana ukishika amri zake, sio wewe ambaye utaishi, bali ni mwana ndani yako, ni Kristo ndani yako. Haleluya, haleluya. Ukimwamini utamwaminije mwana wa Mungu? Kumwamini utaliamini jina kwanza. Unaanza na jina. Wacha mambo mengine. Watu wengine wanakuja, lakini mimi hili jina la Yeshua ni Yesu kwa kizungu, ni Jesus Christ, sijui ni Yesu. You are a liar. You don't know what you are saying. Ungekuwa unajua ungekuja ukahubiria ndugu zako. It is true. It is true. Jina la Yeshua sio Yesu. Na hata dunia nzima inajua, sio mimi wa kwanza. Mimi nimekuja tu kuthibitisha maandiko yangu matakatifu. Haleluya. Yesu ni jina la mataifa walimpa Mungu, lakini it is a man-made name. Lakini jina ambalo malaika Gabriel alitamka ndio jina, ndio tutalitumia peke yake. Lazima uliamini jina na amri. Amri ni mafundisho, usifanye hiki, fanya hiki. Unatii kisha taramasidresai kali badai salalidre kandrasai, kisha unaliamini jina. Jina ndo la kwanza, mafundisho ni ya pili, kisha umeokoka, kisha Roho Mtakatifu atakujaza. Na maanisha lazima uchange kila kitu unachokifanya ufanye kwa jina la Yeshua. Yani the way you are worshiping. Yani sio kwamba unabadilisha Mungu. Mungu yule ambaye ulimwabudu ndo huyu tu, lakini kwenye njia ya usahihi. Sio kwamba wamishonari walipokuja walitupa kila kitu cha usahihi. Hapana, tulitaka kuitazama Biblia kwenye jicho la binafsi, jicho la tofauti na wale waliotutangulia. Tutatoka na maana tofauti. Haleluya. Kwa hiyo Matendo ya Mitume utaona ukimwamini, utamwamini kupitia Injili. Maandiko anasema Marko 16:15, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeye aaminie atabatizwa kwa moto na Roho Mtakatifu na kuokoka. Yeye asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Ishara hizi zitamfuata yeye aaminie. Kuna Matendo 10:43, maandiko yanasema inaita huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake watu katika siku za mwisho watapata ondoleo la dhambi. Haleluya. Na pia maji. Kuna Yohana 5, Yohana 5:24. Yohana 5:24. Biblia inasema ya kwamba Yohana 5:24. Yohana 5:24 inasema, amini amini nawaambia yeye, sikiliza, utamwaminije Mungu, mwana wa Mungu? Amini amini nawaambia yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Haleluya. Haingii hukumuni. Anayeamini tu yale maneno, maana mwana wa Adamu ni yale maneno, sio mwili mnauona, ni yale maneno, lakrimasika, ni yale maneno, yale mase glory masi riririsaya, yale maneno mnayoyasikia ndo mwana wa Adamu. Ndio maana akasema amini amini nawaambieni, mwili haufai kitu, Maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Haleluya. Ghadhabu ya Mungu itakukalia haja. Nasema asiyeamini hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu itamkalia. Hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu itamkalia. Kumbukumbu 28 mlango wa kwanza. Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza. Tuone ghadhabu ya Mungu ikimkalia mtu anakuwa mwenye tabia gani. Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza. Maandiko anasema, na itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake, atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo hizi baraka zote kukujilia na kukupata ni kama umetii, lakini kama umelisikia ukamwamini, amwaminie yuna uzima. Sasa uzima ndio huu, uzima, baraka, nini na nini. Lakini asiyemwamini hataona uzima hata wa sasa, maanisha atakuwa paka mgonjwa. Sikiliza. Lakini itakuwa 15. Lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Ulimwengu unaishi chini ya laana. Laana ndo hizi. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Yaani unapanda vitu havifanyi, unafanya kitu hakifanikiwi, umelaaniwa kwa sababu umekosa kumtii Mungu. Ndio maana maisha ya duniani ni kusumbuka sana. Zile laana za Adamu zile, utakula kwa jasho, ziko tu kwako kama wewe humwamini Mungu na yeye ambaye Mungu ampeleka. Hizo laana ziko kwako zote zote, na hakuna maombi ya kuvunjiwa laana. Laana inavunjwa kwa toba. Laana haivunjwi kwa sadaka na maombi kwamba ni sadaka ya kuvunja madhabahu. Hakuna madhabahu. Familia yako ina madhabahu? Mimi nadhani madhabahu ni hekalu takatifu la Mungu. Kumbe kunakuwa na madhabahu ya kwenu. Hakuna kitu na madhabahu, ni upumbavu tu. Dhambi ukitubu utaona ukibadilika, utaona vitu vyako vikisonga mbele, utaona neema ikikujilia. Sikiliza hapa. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokako. Yaani umelaaniwa, utalaaniwa uzao wa tumbo lako. Ndio maana wengine ni tasa. Wengine tasa. Utalaaniwa wengine kama sio tasa, unazaa watoto wanaharibika wote. Unazaa watoto wanakuwa wahuni wahuni. Ni kwa sababu unaishi chini ya laana. Uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako, utalaaniwa uingiako, utalaaniwa uingiako, utalaaniwa utokako. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa. Roho ya kukataliwa ndo hii. Mungu anawapiga watu na roho ya kukataliwa na kukemewa, mashaka. Mashaka ni you don't believe in yourself. Uko huko tuna mashaka mashaka, wasiwasi. Una mali nyingi lakini una wasiwasi, huna mali una wasiwasi, ni mashaka ya mbinguni yamekupiga na laana hizi. Katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi. Umesikia? Yote uyashikayo mkono kuyafanya. Utasema hivi hivi, Bwana, nikifanya kila kitu sifanikiwi. Umepigwa na laana ya mbinguni. Nasema kwamba mkono wako kuyafanya haya uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Mungu anakuangamiza upesi, yani anakufuta kwenye uso wa dunia kwa uovu ulioniacha kwayo. Yani kwa zile dhambi ulizozifuata ukamwacha Mungu, ndio Mungu anakuumizia hapo. Kama unapenda, uko na tamaa ya mali, tamaa ya kuja kuwa tajiri na mali nyingi, Mungu anakutia mashaka ndani yako. Yaani hulali, unaona mali zako zinakusumbua, uko na stress na pressure, unameza madawa na mistress kwa sababu tamaa ya mali. Mungu anatumia hiyo tamaa ya mali kukuumiza na kukuangamiza. Alafu ukiwa ni msharati, Mungu anakupiga na ukimwi, Mungu anakupiga na magonjwa yasiyo na tiba. Mungu anakupiga na utasa. Mungu anakupiga na matukio ya ajabu ajabu, kutumia dhambi ambazo wewe mwenyewe umemwacha Mungu kwazo.
Na nasikiliza tena, anasema Bwana atakuambatanisha na tauni. Tauni ni magonjwa, hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiao kwa kuimiliki. Rada bai masi. Muda unayoyoma sana. Rei saisai. Bwana niruhusu niendelee kidogo. Atakupiga kwa tauni. Tauni ni magonjwa, ndio maana utakuwa unagonjeka tu hapa, unaenda hapa, unagonjeka, unagonjeka, una amani nini? Amekupiga kwa tauni, yani akutoe kwenye uso wa dunia mbio sana. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu, utakuwa na TB. Kwa homa atakupiga kwa homa, haleluya, na kwa kuwashwa, na kwa hari ya moto, na kwa upanga, na kwa ukafuu, na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Umeona? Sasa mpende Bwana na uwezo wake na shikamana na Mungu kaya basi. Lakini ukitii sauti yake, baraka nyingi sana zitakufuata. Hauhitaji kuombewa baraka. Baraka haiombewi mtu. Hauombewi kufunguliwa malango, hauombewi kazi. Lakini utakapoitii sauti ya Bwana Mungu wako, baraka hizo zitakujilia tu. Baraka umesikia, utabarikiwa ukiwa shambani, mashambani, mjini. Inamaanisha utabarikiwa ukiwa in the village, utabarikiwa ukiwa in town. Mungu atakupa akili mpya, neema mpya, mwanga mpya na nuru mpya ya kufanikisha mambo huko. Ukiwa kijijini, Mungu pia atakupa nuru mpya, mambo mapya, ukafanikishe mambo kiukubwa. Lakini sasa lengo lako lisiwe kwa baraka hizo, lengo linakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Yaani inamaanisha lengo lako liwe ni kuisikia hiyo sauti na kuitii na kukaa pamoja nayo. Yese rabaseka labatidi bakaya ila masia, atukuzwe Mungu wa mbinguni. Iwe ya kwamba unalenga hiyo sauti na kuitii na kuifata, ndo hizi zitakufata. Hizi baraka amesema zitakujilia, sio kwamba utazitafuta kwa maombi, sio kwamba utazitafuta kwa watumishi mbalimbali, zitakujilia. Kwa hiyo ndo ujue hakuna mtumishi anaweza kukuombea ukabarikiwa. Hakuna mtumishi anaweza kukuombea ukapata kazi. Hizi vitu vyote vinakujilia utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa umakini na kuifata. Mambo yake yatakuja kuwa shwari. Magonjwa yanakoma sio kwa kuombewa. Magonjwa yanakoma kwa kutii sauti ya Bwana Mungu wako. Maana magonjwa tumeyaona yanatokana na laana, wakati Mungu anasema utakapoacha kusikia sauti yangu na ukafuata dhambi fulani fulani, ukaingia ndani ya usharati, ndio maana magonjwa hayo yatakupata. Lakini sasa ukitaka yatoke, isikilize sauti ya Bwana Mungu wako kwa uaminifu, atayatoa. Haleluya! Ndio maana mnaona utendakazi wa Mungu ni tofauti na makanisa haya. Asanteni sana, mpate kubarikiwa, mema yawajilie haraka masika. Utukufu uwe juu yenu, mjazo na nguvu za Roho Mtakatifu, muishi maisha matakatifu. Yeye atendaye dhambi asitende, bali afadhali ung'ang'anie utakatifu, afadhali umpende Mungu kuliko vyote. Haleluya! Asanteni sana, mpate kubarikiwa.